Na nakupa wiki moja tu, uwe umeshampatia hiyo pesa.
Wiki?
Ndiyo, wiki ni nyingi sana ama? Huwa sipendagi mtu anung'unike, na pia huwa sipendagi mtu aone kana namuonea. Basi nakupa siku 3, uwe umeshampa hiyo pesa.
Aha. Sasa mbona umeendelea kupunguza sasa hapo?
Basi siku 2 uwe umempatia hiyo pesa, la sivyo.
Huyu jamaa ajiona nani huyu? Yaani usiku na
Kiukweli mimi sioni umuhimu wowote wa kuuza ile nyumba. Maana nyumba tumeuza, lakini matatizo ndo kwanza bado tunayo. Mara o Chite sijui kaganda, mara o profesa yuko bize. Mimi mbona nashindwa kukuelewa mume wangu?
Yaani sio kama unashindwa kunielewa. Mimi ndo nashindwa kuelewa mara mbili yake. Yaani sielewi hata hii nuksi imetokea wapi.
Kwa hiyo wewe hujui nuksi zimetokea wapi? Nuksi si umezileta wewe na wewe mwenzio kutaka kumtapeli dada ya watu nyumba yake.
Yaani mke wangu, nakuapia kama ikiisha hii shida hii, sitaki tena hii kazi. Yaani kazi ya udalali sitaki tena.
Haya, ngoja tuone. Matatizo yanaweza yakaisha na kazi yako kaendelea vile vile.
Na saizi jamani.
Salama.
Salama. Haya. Twende unipeleke huko alikoganda wewe mwenzio.
Sawa. Chite aligandishwa hapa. Sio ameenda wapi?
Hivi unaniona mimi mtoto mdogo eh? Wewe ulisema amegandishwa hapa. Sasa hivi unasema hayupo. Haya, mtu aliyeganda anawezaje kutembea kwenda sehemu nyingine?
Sasa mke wangu unapaniki nini? Eh? Mimi nakwambia kabisa Chite alikuwepo hapa, amegandishwa hapa.
Hiyo michezo mimi naijua vizuri sana. Unaniona mimi mtoto, si ndio eh? Basi sawa.
Sasa mke wangu unaenda wapi? Mke wangu. Mke wangu. Chite kaenda wapi?
Hakuna yeyote anayekutafuta zaidi ya mkuu. Mkuu anakutafuta wewe pamoja na Sabrina. Na yeye ndo alobandika zile karatasi.
Umejuaje kama mkuu ndo alibandika zile picha?
Nina uhakika kwa sababu mkuu alinituma mimi nende stationery ili nikazichapishe.
Unawezaje kufanya hivyo?
Panjal, sasa wewe unahisi mimi ningefanyaje kama ningemkatalia mkuu? Angenifikiriaje mimi?
Basi sawa. Ongea na Abi. Asimwamini kitu chochote kile Sabrina.
Kwa nini umesema hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu nahisi Abi amejazwa chuki nyingi sana na Sabrina juu yangu.
Huyu Sabrina huyu. Basi sawa Panjal.
Acha mimi niende ili nikampe taarifa Abi. Na wewe inakubidi uwe makini sana. Hautakiwi kutoka ovyo ovyo, kwa sababu mji mzima unajua kwamba wewe unatafutwa.
Basi sawa Martha, nitakuwa makini, ila nina ombi moja tu. Ukija siku nyingine, naomba uniletee pilau.
Ina maana mkuu ndo amefikia huku?
Ndiyo Sabrina, picha zenu zimesambaa barabarani kote huko, picha zako wewe pamoja na Panjuani.
Kwa nini mkuu ananifanyia hivi? Amemchukua dada yangu hadi sasa sijui alipo, na bado ananitafuta na mimi. Abi, nimechoka, ni bora nife.
Ah, Sabrina, usifikie kusema hivyo. Ukiongea maneno hayo unakuwa unamkufuru Mwenyezi Mungu. Kitu ambacho unatakiwa kufanya kwa sasa ni kutumia tekniki nzuri kujikomboa kwenye hili na sio kulia kusema eti ufe. Maisha yako yana thamani kubwa sana katika hii dunia.
Sasa nitajikomboaje?
Usijali, nitakuwa na wewe bega kwa bega kulivuka hili jaribu pamoja na kumpata dada yako.
Asante sana Abi.
Usiwaze, kila kitu kitakuwa poa. Hakuna jambo lisilokuwa na mwisho.
Kitendawili cha mapenzi, kutegua ni kupendana, nami peke yangu siwezi. Si unajua nakupenda sana, nifundishe mapenzi, nipende nikuenzi, peke yangu siwezi, baby, anifundishe mapenzi.
Nimekusubiri sana hapa. Unaweza kuniambia kwamba ulikuwa wapi?
Mkuu, nimetoka mishemishe.
Safi sana. Hivyo ndivyo inavyotakiwa kwa kijana mwanaume yeyote rijali kuwa na mishemishe. Nikupongeze kwa hilo.
Asante sana mkuu.
Okay, sawa. Mimi nimekuja hapa, nataka nikufanye uwe spy wangu.
Spy wako? Spy wako kivipi mkuu?
Nataka ufanye kazi ya kumchunguza mtu ambaye wanajuana na Sabrina.
Kwa nini hii kazi usimpe mtu mwingine mpaka umeamua kunipa mimi?
Mimi nimesema hivyo kwamba nakupa jukumu hilo. Ni majukumu mengi sana ambayo nimeshawahi kukupa alafu yakawa yanakushinda.
Mpaka hili la juzi la kwamba umtafute dada yake Sabrina bado likakushinda, na nina hakika kwamba ulikuwa unamjua.
Mkuu, dada yake na Sabrina nilikuwa nataka nimwangamize, lakini Sabrina akatokea akamsaidia.
Hakuna, huwezi kupinga namna hii. Mimi kilichonileta ni kukupa kazi ya kufanya spy kwa Sabrina basi.
Sasa mkuu amesema nipeleleze mtu yeyote yule mwenye ukaribu na Sabrina, wakati mimi mwenyewe ndio mtu wa kwanza nishaanza kuwa karibu na Sabrina. Hatari sana.
Kuna nini?
Nimemwona Zoya akiwa ameongozana na Sabrina
Umemwona Zoya akiongezana na Sabrina? Wapi huko?
kule maeneo ya kwenu.
Naomba unipeleke huko.
Hapana Panjwan, tuliza hasira. Kwa sasa huwezi jua Sabrina kamlisha sumu gani Zoya.
Ina maana Sabrina hajatosheka. Kaamua kuniingia kwenye familia yangu.
Panjwan, punguza munkari na ushushe pumzi. Mimi nitaendelea kumfuatilia Sabrina kwa kila hatua anayopiga na nitakujulisha.
Yaani Sabrina kunifanya mimi navaa mtandio kama mwanamke. Sina amani. Yaani napita kwa kujificha ficha kama mkimbizi. Basi sawa. Asante kwa taarifa.
Upo sawa?
Niko sawa.
Subiri kwanza.
Kuna nini?
Nahisi kuna mtu anatufuatilia. Ina maana Panjwani amekutuma unifuatilie?
Amna.
Masa, nakupa onyo. Marufuku kunifuatilia. Ukirudia utaangamia.
Sabrina, wewe unaona unayofanya ni mazuri?
Hata kama sio kizuri. Wewe hayakuhusu.
Yananihusu na ndio maana nipo hapa.
Kwa hiyo unataka vita, si ndio?
Umewezaje kuhisi kama kuna mtu?
Ni rahisi sana. Hata wewe pia inabidi uwe hivyo. Endapo sehemu kuna hatari, unatakiwa uhisi pia.
Na yule ni nani?
Yule pia ni mmoja wapo aliyehusika kumuua dada yako Munira.
Sasa nitaishi hivi mpaka lini? Si bora niende kwa mkuu nikamwombe msamaha. Wacha niende kwa mkuu. Liwalo na liwe.
Hakuna haja ya kwenda huko, maana ukienda huko ndio itakuwa mwisho wa maisha yako.
Profesa, leo nimeamini yale yote ulikuwa unaniambia kuwa Sabrina ni mtu mbaya. Huwezi kuamini. Amenisaliti.
Ndiyo najua, na sio kukusaliti tu, pia amechukua mpaka nguvu zako. Panjuani, wewe ni mjinga sana. Laiti ungenisikiliza nilichokwambia, haya yote yasingekukuta.
Ndio maana nimeamua nitoke nilipojificha, niende kwa mkuu nikamwambia yote kuhusiana na Sabrina.
Ukweli upi huo unaotaka kwenda kumwambia mkuu wako kuhusiana na Sabrina? Umeshachelewa Panjuani. Kwa sasa wewe ni wanted, unatafutwa kila sehemu, na mkuu wako ametangaza dau nono sana kwa yule atakayekupata.
Wewe wacha niende kwa mkuu, liwalo na liwe.
Ah, kazi kweli kweli. Milioni 25 mimi nitaitoa wapi saizi? Kipengele hapa inabidi nifanye mpango, nitafute watu wote ninaowadai, nikusanye madeni yangu yote, alafu nikae chini nipige hesabu nijue nimepata shilingi ngapi, iliyobakia nijue napambanaje kuipata. Kinyume cha hivyo, yule jamaa atanidhalilisha yule. Ngoja nifanye kitu.
Wewe